Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Wananchi wa jimbo la Kilindi wamejitokeza mbele za kiongozi wa mbio za Mwenge Luteni Josephine Mwambashi wakiwa na mabango ambayo yameandika kero zao mbalimbali ili kumfikishia kiongozi huyo, aidha watatuliwe na ama nyingine azifikishe katika ngazi za juu. Kikubwa zaidi katika mabango hayo ni namna ambavyo wananchi hao wanamlalamikia mbunge wa jimbo lao ambaye amekuwa haonekani na hawasikilizi kero zao tangu alipochaguliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Luteni Josephine Mwambashi akawaahidi kulifanyia kazi hilo na kulifikisha katika ngazi husika. Aidha, wananchi wametoa malalamiko yao juu ya barabara ambayo imekuwa ni kikwazo cha maendeleo, lakini pia wakati mwingine imekuwa ni changamoto kwa wagonjwa pindi ambapo wanahitaji kupata huduma za haraka katika hospitali ama vituo vya afya.
Asione vizuri.
Wasogeze, hebu yasogezwe.
Hatuna mtetezi kila tunakoomba msaada. Okay, haya, shusha hilo. Lingine, sogea mbele kidogo. Hilo linasema kiongozi wa mbio za Mwenge Kilindi asilia, hatuna kituo cha afya, wajawazito wanateseka, barabara hakuna. Barabara ya Kilindi yote mbovu. Haya, sawa. Shusha hilo lingine, sogea mbele kidogo. Wajawazito wanateseka, wajawazito wanateseka mama. Haya, sawa. Ehe, lingine, barabara mbovu sana, twaomba imaliziwe. Okay, sawa. Lingine, mbunge hatumuoni Kilindi toka achaguliwe. Ehe. Lingine, na mimi nimechukua muda mrefu kidogo kuikagua hii barabara kwa sababu sikuja kuzindua kwamba ianze kutumika kwa sababu bado inatengenezwa, lakini tulikuwa tunajiridhisha kuona kwamba hayo matengenezo yanakidhi mahitaji yetu sisi wananchi, na ndio maana tumechukua muda mrefu kidogo, tumeenda karibia kilomita 6 kuona kwamba tusiishie hapa tu palipotengenezwa hapa mbele mbele tukajiridhisha tukaondoka, kumbe huko mbele bado haijamaliziwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeenda mpaka tumefika daraja la kwanza kule, tumeliangalia, na kabla hatujafika kule, hapa katikati tulikuwa tuko pamoja baadhi ya wananchi, tumechimba barabara kujiridhisha kama ina viwango ambavyo vinahitajika. Lakini sasa nitoe tamko hapa. Taarifa iliyosomwa inaonyesha kwamba mpaka tarehe 9 mwezi wa 6 wananchi hao hawatateseka tena na barabara. Na leo ni tarehe 3. Na kero kubwa hapa ni barabara. Sasa basi mimi nitoe tamko kwamba tarehe 9, wananchi naomba mnivumilie, leo tarehe 3, tarehe 9 ambayo ndio nimepewa ahadi kwamba barabara hii inakuwa imekamilika. Tarehe 9 jioni ujumbe wangu utakuja hapa kuangalia kwamba kweli hiyo barabara imefikia kwenye viwango vinavyohitajika. Mwingine kwenye mabango ambao upo tofauti na barabara tunauchukua ili tuufanyie kazi. Ila mkubwa nimeona kwamba mbunge haonekani toka amechaguliwa. Miaka mingapi? Kwamba Mwenge wa Uhuru ulivyokuwa unakuja ndio umeona matumaini ya barabara kidogo. Hii ndio kazi ya Mwenge wa Uhuru, kumulika.